Bismillahi rahmani rahim. Faslun fi furudhi lwudhui. Hii ni fasli katika kuelezea fardhi za udhu. Wa huwa bidhammi lwawi fil ashhari, na tamko hilo alwudhui ni kwa dhumma ya wau katika lugha iliyokuwa mashuhuri zaidi. Ismun lilfi'li, ni jina la kitendo. Yani ukisema alwudhui kwa dhumma ya wau ni jina la kitendo. Wa huwa almuradu huna, na ndiyo muradi wa hapa, ndiyo makusudio kwa hapa, tunakusudia kitendo. Wa bifathi lwawi, na kwa fatha ya wau, manake inasomwa pia kwa fatha ya wau alwadhui. Kuna alwudhui na alwadhui. Wa bifathi lwawi, na kwa fatha ya wau, ismu lima yutawadhau bih, ni jina la kile ambacho hutawadha kwacho, yani ni jina la maji. Ukisema alwadhui ni yale maji ya kutawadhia yanaitwa wadhui. Ukisema alwudhui ni kile kitendo chenyewe cha kutawadha. Kwa kuna kitendo cha kutawadha alafu kuna maji ya kutawadhia. Kwa hivyo tukitamka alwudhui tunakusudia kitendo, ndio makusudio. Ikiwa alwadhui ni yale maji. Wayashtamilu alawwalu, na hukusanya lile tamko la kwanza ambalo ni alwudhui, kile kitendo, ala furudhin wa sunanin, juu ya fardhi na sunna. Kile kitendo chenyewe kimekusanya fardhi, kuna fardhi zake na kuna sunna zake. Wa dhakara almusannifu alfurudha, na ametaja musannifu fardhi fi qawlihi, katika neno lake. Wa furudhu alwudhui sittatu ashya, na fardhi za udhu ni vitu sita. Ahaduha, kimoja chao, an-niyya, ni nia. Kwanza kabisa ni nia. Wa haqiqatuha shar'an, na hakika yake kisheria, katika sheria hakika ya nia, qasdu shay'i muqtarinan bi fi'lihi, ni kukusudia kitu hali ya kukutaniza pamoja na kitendo chake. Fa in tarakha anhu, kikichelewa hicho kitendo na hiyo nia, yani vikipishana, nia ikawa imetangulia alafu kitendo kikaja baadaye, summiya azman, huitwa azman, sio nia. Nia inaenda sambamba pamoja na kitendo, ndio fi qasdu shay'i muqtarinan bifi'lihi, ni kukusudia kitu pamoja na kukutaniza na kitendo chake. Hii inaitwa nia. Fa in tarakha anhu, kikichelewa hicho kitendo na hiyo nia, summiya azman, inaitwa ni azma, ni kuazimia. Watakunu niyatu inda ghasli awali juz'in min alwajhi, na inakuwa ile nia ya udhu ni wakati wa kuosha sehemu ya mwanzo katika uso. Sehemu ya mwanzo, yani ile sehemu ya mwanzo tu katika uso kuosha, iendane sambamba na nia. Ai muqtarinatan bidhalikal juz'i, maana hali ya kukutana pamoja na sehemu hiyo, la bijam'ihi, si kwa uso wote, yani kwa ujumla wote, bali ile sehemu ya mwanzo tu iwe ikutane na ile nia, si kwa uso wote. Wala bima qablahu, wala si kwa kabla yake, yani kabla ya kule kuosha. Wala bima baadahu, wala si kwa baada yake, yani baada ya kuosha ule uso. Fayanwi almutawadhi, atanuia mwenye kutawadha, inda ghasli ma dhukira, wakati wa kuosha hicho kilichotajwa, yani hayo yaliyotajwa, ambayo ni uwe uso, ilo sehemu ya mwanzo ya uso pamoja na kukutaniza na hiyo nia. Fayanwil mutawadhiu, atanuia mwenye kutawadha, inda ghasli ma dhukira, wakati wa kuosha hayo yaliyotajwa, rafaa hadathin min ahadathihi, atanuia hivyo, atanuia kuondosha hadathi miongoni mwa hadathi zake. Au yanwi, maana ndio nia yenyewe hiyo. Au yanwi istibahata, au atanuia istibahata muftaqirin ila wudhui, hali ya Kuwa ni mwenye kuhitajia udhu. Au yanwi fardha alwudhui, au atanuia fardhi ya udhu. Zote hizi ni nia zake. Awil wudhua faqata, au atanuia udhu tu, atasema nawaitu lwudhua, kamaliza. Au taharata anil hadath, au atanuia kujitaharisha na hadath, atasema nawaitu taharata anil hadath. Fa in lam yaqul anil hadath, akitosema anil hadath katika nia hii nawaitu taharata anil hadath, ikiwa hakuweka neno anil hadath akasema tu nawaitu tahara akaishia hapo, lam yasiha, nia hiyo haito swihi. Ili akitaka kuitumia nia hii basi aseme nawaitu taharata anil hadath. Fa in lam yaqul, akitosema anil hadathi, akitosema neno hile anil hadathi, akaishia tu nawaitu tahara, lam yasiha, nia hiyo haitoswihi. Wa idha nawa, na atakaponuia, ma yu'tabaru, ile inayozingatiwa, min hadhihi niyati, katika nia hizi zote hizi ni nia zinazozingatiwa katika udhu. Sasa akanuia kwa mojawapo katika zile zinazozingatiwa, min hadhihi niyati, katika nia hizi, washarika maahu, na akashirikisha pamoja na nia hiyo, niyata tanadhufi, nia ya kujisafisha, akashirikisha na nia ya kujisafisha. Kaleta nia ya udhu mojawapo katika zile nia zake, alafu akaongeza nia nyingine ya kujisafisha, au tabarrudin, au nia ya kuondoa baridi, sahha wudhuuhu, utaswihi udhu wake. Wathani, na fardhi ya pili, ghaslu jamii lwajhi, ni kuosha uso wote. Wahadduhu tulan, na mpaka wake kwa urefu, yani mpaka wa uso, ma baina manabiti sha'ri ras, ni sehemu iliyokuwa kati ya maoteo ya nywele za kichwa, ghaliban, mara nyingi, wa akhiri lahayain, wa akhiri lahayain, na mwisho wa chaya mbili, wa akhiri lahayain, na mwisho wa chaya mbili. Chaya ni hizi, mwisho wa chaya mbili hizi. Wahuma, na hizo chaya mbili, aladhamani, ni mifupa miwili, alladhani, ambayo yambutu alaihim alasnan, huota juu ya mifupa hiyo meno. Kwa ndo hii hapa, hizi ndio chaya mbili hizi. Aladhamani ni mifupa miwili, alladhani, ambayo yambutu alaihim alasnan, huota juu yao meno, asufla, meno ya chini. Yajtamiu muqaddamuhuma fi dhaqan, inakutana mifupa hiyo miwili sehemu yao ya mbele katika kidevu. Wa muakharuhuma fil udhni, na sehemu ya mwisho wao inakutana katika sikio. Wa hadduhu ardhan, na mpaka wake kwa upana, mpaka wa uso kwa upana, ma baina al-udhnain, ni sehemu iliyokuwa kati ya masikio mawili, yani min udhnin ila udhn, ni kutoka katika sikio hadi katika sikio jingine. Wa idha kana ala alwajhi sha'run khafifun au kathifun, na kutakapokuwa pana juu ya uso nywele chache au nyingi, wajaba iswalu lmai ilaihi, kumepasa kuyafikisha maji kwenye nywele hizo, maal basharati allati, pamoja na ugozi ambao tahtahu, upo chini yake. Wa amma lihyatu rajuli lkathifa, na ama ndevu za mwanaume, ndevu nyingi, ndevu za mwanaume zilizokuwa nyingi, bi an lam yara almukhatabu, kwa kutoona mwenye kusemeshwa, basharataha min khilaliha, ugozi wake kwa ndani yake. Manake mtu akawa ana ndevu nyingi kwenye masharafa mpaka kidevu zimejaa, kiasi kwamba mtu anayesemezana naye kwa karibu haoni ile ngozi ya uso wake kwa kujaa zile ndevu. Wa amma lihiyatu rajuli lkathifa, ama Ndevu za mwanaume, ndevu nyingi, bi alam yara almukhatabu, kwa kutoona mwenye kusemeshwa, basharataha, ngozi yake, min khilaliha, kwa ndani yake, fayakfi ghaslu dhahiriha, kunatosha kuosha nje yake, kuosha nje ya zile ndevu, si lazima ndani mpaka maji yafike huko, kwa sababu ni nyingi. Bikhilafi lkhafifa, kinyume na zile ndevu khafifu, ndevu chache. Wa hiya ma yara almukhatabu basharataha, na hizo ndevu chache, ndevu hafifu ni zile ambazo anaona yule mwenye kusemeshwa ngozi yake. Fayajibu isalu lmai libasharatiha, kumepasa kuyafikisha maji kwenye ngozi yake. Wa bikhilafi lihyati mraatin, na kwa kinyume cha ndevu za mwanamke. Imetokea iwapo mwanamke ndiyo mwenye ndevu, sababu asili ya mwanamke ni kutokuwa na ndevu. Sasa ikawa mwanamke ana ndevu. Wa bikhilafi lihyati mraatin, na kwa kinyume cha ndevu za mwanamke, wa khuntha, na ndevu za khuntha, fayajibu iswalul mai, kumepasa kuyafikisha maji libasharatihima, kwenye ngozi zao, wala ukathufa, zijapokuwa nyingi. Mwanamke akiwa ana ndevu hata kama ni nyingi, basi lazima maji yafike kwenye ngozi, mwanamke na khuntha. Wala budda ma ghasli alwajhi, wala hapana budi pamoja na kule kuosha uso, min ghasli juz'i min arras, kuosha sehemu katika kichwa, waraqaba, na shingo, wa ma tahta dhaqan, na sehemu iliyokuwa chini ya kidevu. Wathalithu, na fardhi ya tatu, ghaslu lyadaini ila almirfaqain, ni kuosha mikono miwili mpaka kwenye kongo mbili. Fa in lam yakun lahu mirfaqani, akitokuwa nazo kongo mbili, ikiwa yule mtu anayetawadha hana hizo kongo mbili, utubira qadruhuma, kutazingatiwa viasi vyao. Yajibu ghaslu ma ala alyadain, na kunapasa kuosha kile kilichokuwepo juu ya mikono miwili. Wayajibu ghaslu ma ala alyadain, na kunapasa kuosha kile kilichokuwepo juu ya mikono miwili, min sha'rin, katika nywele, wa sil'atin, na tezi. Min sha'rin, miongoni mwa nywele, wa sil'atin, na tezi. Mfano, kuna baadhi ya watu maumbile yao wana nywele hizi nyingi kwenye viungo. Sasa ni wajibu pia aoshe zile nywele zilizoota nyingi kwenye hiyo mikono miwili. Wasilati, na tezi pia, kama kuna tezi kwenye huo mkono, tezi ni nyama ambayo imezidi, basi ni wajibu pia ioshwe. Wa isba'in zaidatin, na kidole pia kilichozidi. Kawaida ya mwanadamu kila mkono kuwa na vidole vitano. Sasa ikitokea mwanadamu huyo ana vidole sita katika mkono mmoja, basi kile kidole kilichozidi pia kioshwe, ni wajibu kukiosha. Wa isba'in zaidatin, na kidole kilichozidi. Wa adhafira, na kucha pia zilizozidi. Kama ana kucha ndefu, basi pia zile kucha azioshe. Wayajibu izalatu ma tahtaha, na kunapasa kuondosha kile kilichokuwepo chini yake, yani kilichokuwepo chini ya kucha, min wasakhin, miongoni mwa taka, miongoni mwa takataka, yamna wusula almai ilaihi, zinazozuia kufika maji ndani ya kidole, ndani ya ile kucha, sehemu ya ndani ya sehemu ya kucha ile kwenye kile kidole. Kwa hivyo wayajibu izalatu ma tahtaha, na kunapasa kuondosha kile kilichokuwa chini yake, chini ya kucha, min wasakhin, miongoni mwa taka, yamna usula almai ilaihi, zinazozuia kufika maji kwenye kucha, kwenye kidole. Warabiu, na fardhi ya nne, mashu baadhi ras, ni kupaka baadhi ya kichwa, min dhakarin au untha au khuntha, miongoni mwa mwanaume au mwanamke au khuntha. Au mashu baadhi sha'rin fi haddi ras, au kupaka baadhi ya nywele katika mpaka wa kichwa.
Wala tataayanu liyadu lilmashi, wala hauainiki mkono kwenye kule kupaka. Katika kule kupaka kichwa hakuna lazima utumike mkono wa kulia au mkono wa kushoto. Mkono wowote akitumia kwa kupaka katika kichwa imeswihi, au katumia mkono wa kulia peke yake au mkono wa kushoto peke yake, au katumia mikono yote miwili katika kupaka hicho kichwa. Wala tataayanu liyadu lilmashi, wala hauainiki mkono kwenye kule kupaka, yani kwamba si lazima itumike mkono, kwamba lazima atumie mkono, la, katumia wa kulia, katumia wa kushoto, katumia yote miwili, au hakutumia kabisa mkono, lakini akapaka maji kwenye kichwa kwa kutumia kitu kingine isiyokuwa mkono. Bali yajuzu bikhirkatin wa ghairiha, bali inajuzu kwa kutumia kitambaa na kitu kinginecho. Kachukua kitambaa akakitosa maji akapaka kichwa chake, au kwa mfano sasa hivi kuna mabomba akaning'iniza kichwa chake, namna yoyote ile, hakuna lazima kutumia mkono. Walau ghasala rasahu, na lau aliosha kichwa chake. Na kifardhi ya kichwa ni kupakwa, na kupaka ni kutosa maji kufanya hivi. Sasa walau ghasala rasahu, lau alikiosha kabisa kichwa chake, kakiosha kama mtu anayeoga au anayeosha nywele, kakiosha, jaza, hilo limejuzu. Walau wadhaa yadahu almablula, na lau aliuweka mkono wake uliotoswa maji, walam yuharrika, na asiutikise, jaza, pia imejuzu. Katosa maji mkono akaubandika kichwani pap, wala asisugue hivi, kabandika tu akatoa, pia hilo limejuzu. Walau wadhaa yadahu almablula, na lau aliuweka mkono wake uliotoswa maji, walam yuharrikaha, na asiutikise mkono ule, jaza, limejuzu. Walkhamisu, na fardhi ya tano, ghaslu rijlaini ma'al qa'baini, ni kuosha miguu miwili pamoja na nguyu mbili. In lam yakunil mutawadhi'u, akitokuwa yule mwenye kutawadha, labisan lilkhuffaini, akitokuwa ni mwenye kuvaa khofu mbili. Fa in kana labisahuma, ikiwa amezivaa. Fa in kana labisahuma, ikiwa ni mwenye kuzivaa, wajaba alaihi mashul khuffaini, kumepasa juu yake kupaka hofu mbili, au ghaslu rijlain, au kuosha miguu miwili. Wayajibu ghaslu ma alaihima, na kunapasa kuosha kile kilichokuwepo juu yao, yani juu ya ile miguu miwili, min sha'ri, miongoni mwa nywele, wa silatin, na tezi, wa isba'in zaidatin, na kidole pia kilichozidi, kama sabaka fil yadaini, kama ilivyotangulia katika mikono miwili. Wasadisu, na fardhi ya sita, at-tartibu, ni kutungamanisha. Wasadisu, na fardhi ya sita, at-tartibu, ni kutungamanisha, fil wudhui, katika udhu, ala ma ail wajhi alladhi dhakarnahu, juu ya njia ambayo tumeitaja. Yani kutungamanisha ni kupangilia zile nguzo zake kama ambavyo zilivyotajwa. Fi addi lfurudhi, katika kuhesabu zile fardhi. Falau nasiya tartiba, lau alisahau kupangilia, lau alisahau kupangilia, maana kwanza ni kutia nia, kuosha uso, kuosha mikono miwili, kupaka kichwa na kuosha miguu miwili. Huo ndio mpangilio wake. Falau nasiya tartiba, lau alisahau kupangilia, lau alisahau kule kutungamanisha, lam yakfi, haitoshi. Manake udhu wake huo hautotosha. Badala ya kuleta nia akaosha miguu kabla ya kuosha uso, au akaosha mikono kabla ya kuosha uso, lam yakfi, hilo halitotosha. Udhu huo manake hautozingatiwa, hata kama zile fardhi sita zote atazikamilisha, lakini kwa njia isiyokuwa ya utaratibu kama ilivyoelezwa, haitotosha. Walau ghasala arba'atun A'dha'ahu, walau ghasala arba'atun, lau waliosha watu wanne, a'dha'ahu, viungo vyake, dufaatan wahida, kwa mpigo mmoja. Walau ghasala arba'atun, na lau waliosha watu wanne, a'dha'ahu, viungo vyake, dufaatun, kwa mpigo, dufaatan, kwa mpigo mmoja, dufaatan wahida, kwa mpigo mmoja, biidhnihi, kwa idhni yake, irtafaa hadathu wajhihi faqat, imeondoka hadathi ya uso wake tu. Hii ni vipi maana? Viungo vya kuoshwa vya fardhi katika udhu ni uso, mikono, kichwa na miguu miwili. Kwa ni viungo vingapi hivyo? Vinne. Sasa akawaamrisha watu wanne, wewe utaniosha uso, na wewe utaniosha mikono, na wewe utanipaka kichwa, na wewe utaniosha miguu. Aliwaamrisha watu wanne wafanye hivyo kwa mara moja wote, bila ya kuchelewa, bila ya kupishana. Irtafaa hadathu wajhihi faqat, itaondoka hadathi ya uso wake tu. Kitakachokuwa kimetwaharika hapo ni uso tu, sio kwamba udhu kamili umekamilika. Uso peke yake ndio itakaozingatiwa kuwa umepata hiyo hadathi yake imeondoka. Walau ghasala arba'atun, lau waliosha watu wanne, a'dha'ahu, viungo vyake, dufaatan wahidatan, kwa mara moja, kwa mpigo mmoja, biidhnihi, kwa idhni yake, walifanya hivyo, yeye aliwaamrisha, aliwaidhinisha. Irtafaa hadathu wajhihi faqat, itaondoka hadathi ya uso wake tu. Wallahu a'lam.